Mimi naomba niseme maneno mawili au matatu. La kwanza, nirudie kusisitiza kwamba tuna watoto zaidi ya 600 waliochaguliwa kwenda sekondari katika shule zetu zote ambao mpaka leo hawajaripoti shuleni. Naagiza watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha wanasimamia watoto hawa wote mpaka tarehe 15 ya mwezi huu wa tatu wawe wameripoti shuleni. Baada ya hapo, naomba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wazazi ambao wanashindwa kuruhusu watoto kwenda shuleni, kwa sababu katika mijadala hapa tumeona kwamba changamoto ya wazazi kujitoa katika masuala ya elimu ndani ya wilaya yetu ni sehemu ya vikwazo katika uboreshaji wa elimu katika wilaya yetu. Sasa tutachukua hatua kuhakikisha jambo hili haliendelei kujitokeza. La pili, kuna shughuli za starehe zinazoendelea kufanyika na wengi tumetaja hapa ngoma na sherehe zinazofanyika usiku na hasa zinazokiuka maadili yetu. Naomba nielekeze, kwa sababu kibali cha shughuli zote hizi kinatolewa na halmashauri. Kuanzia sasa, wanaohusika na kutoa vibali wahakikishe hawatoi vibali kwa sherehe zinazofanyika kwa kuvunja mila na desturi zetu. Kibali kitolewe kwa sherehe inayoonekana dhahiri inakwenda kuzingatia maadili na mila na desturi tulizonazo. Tunajua kwamba vibali hivi ni sehemu ya chanzo cha kuingizia mapato halmashauri yetu, lakini hatuwezi kuruhusu kutoa vibali vya shughuli zinazoenda kumomonyoa maadili, mila na desturi za Watanzania. Kwa hiyo kuanzia sasa tunaotoa vibali lazima tuhakikishe vibali vinavyotolewa ni vya shughuli zinazozingatia mila na maadili ya Kitanzania. Pale ambapo shughuli itakayokuwa inafanyika inavunja taratibu au mila na desturi zetu na inaendana na matumizi ya madawa ya kulevya, masuala yaliyotajwa ya kujiuza, ushoga na kadhalika, basi mamlaka husika katika ngazi hizo tunaomba zichukue hatua kali za kisheria dhidi ya wale wanaohusika. Na katika hili naomba niseme tutakamata yule aliomba kibali na wanaohusika katika shughuli hiyo.